Hodi. Hodi.
Mwenyekiti.
Karibuni. Mbona muongei vijana?
Samahani mwenyekiti tumemkuta.
Yupo ndio mwenyekiti. Mko na shida nayo gani?
Basi tunaomba utuitie mara moja, tuna shida naye, tuna mazungumzo naye. Na maji ya kunywa. Hebu naomba utuitie mwenyekiti. Wewe mbona njaa njaa? Umefuata kazi, umefuata kula? Naomba utuitie mwenyekiti, tuna shida naye.
Haya, subirini. Mwangu nimekuitia wageni wako hapa.
Karibuni.
Wageni wako ndio hapa walikuwa wanagonga hodi.
Ah.
Afu sikia nikwambie kitu mama.
Ndio.
Wakati nakuacha na wageni zako hapa, mimi ngoja nielekee hapo nikafunge nywele tani.
Basi wewe kurudi sasa. Mambo yako sitaki hapo chochote kurudi.
Siki. Usijali.
Mtoto utaniua mimi wewe. Karibuni vijana wangu jamani. Karibuni sana vijana wangu, karibuni.
Asante bwana mwenyekiti.
Oya, mbona mnatazama sana mke wangu vipi jamani? Hivi kama mimi mke wa mwenyekiti huyo? Hiyo ni kosa kisheria na kuna adhabu yake pia, lazima muitumikie. Twendeni kwanza tukafanya biashara.
Mwenyekiti, acha bwana mambo yako wewe. Si tuachana na mambo ya mwanamke. Si tunakuja sasa tuna mizigo yako kama kawaida yetu.
Kazi zipo za kutosha.
Twende tukapige kazi.
Andaa posho tu.
Kazi zipo za kutosha mwenyekiti. Leo hatutaki bambamba leo.
Kwa biashara tunafanyia hapa, unaenda kufanyia chimbo.
Twendeni kwanza tukafanya biashara kwanza. Mna matama sana nyie vijana hapo. Twendeni kwanza tukafanye biashara.
Yo, that one there was a violation. Personally, I wouldn't have it. And if you do, just have it in the GC, press X, you faggot.
Haya, karibu sana vijana wangu. Kazi ziko wapi sasa? Maana sasa mambo ya ugaigai maana kila siku mnazungua zungua. Nikisema tena vitu ni vitu mnazingua. Haya, leo sasa nimekuja kuwasikiza leo vijana wangu. Kazi zipo wapi? Nionyesheni kazi hizo.
Umesikia mwenyekiti? Mimi sijawahi kuangusha kwenye mambo ya biashara. Nikifanya kazi naleta kazi na kazi zenyewe zinajieleza. Hapa nilipo nimekuletea kazi ya kueleweka. Na sitaki kuongelea mate. Wewe mwenyewe unaelewa mwenyekiti. Mwenyekiti, nimepambana sana kulipata hili. Umeona hili? Tambo hili hapa mwenyekiti. Hili ni Redmi 5G betri 5000 ninavyokuambia mwenyekiti. Linakaa na chaji siku 5 mwenyekiti. Alafu nikwambie kwenye mambo ya selfie, si mke wako anapenda mambo ya kujisnap kama ninavyomjua mama mwenyekiti, namkuta sana mitandaoni huko. Mambo yanamfaa kama haya. Tambo limenyoka kama rula mwenyekiti, ushindo wewe tu hapo. Shika. Yaani hapo kwenye mtoo uzingatie yani.
Na wewe?
No problem, brother man.
Ndugu yangu mwenyekiti, mzigo dokome nimeuza roho huko ninavyokuambia. Wewe nipe posho ya kueleweka. Mambo mengi sitaki. Afu ukitoa posho ya kueleweka leo, kesho nakuja mzigo kama hii 20. Kipaseli kizima. Kwa ondoa shaka, ondoa wasiwasi. Umetupa kazi tunafanya kazi, au sio mwanangu?
Oya, uhakika watuzingatie tu hapo.
Baridi. Tambo hilo. Hapo wewe tu mkubwa. Ukitoa chochote sisi uhakika.
Ya leo simu kali kijana wangu. Nimetokea kuipenda sana. Leo watanikoma leo. Leo mitandaoni huko nimeselfie na mipicha. Unapiga picha hivi? Ah, hii simu kweli kijana wangu nimeipenda. Vipi? Ulifanikiwa kuona hata sura yako kweli?
Mwenyekiti, wazungumzia kuonekana? Mwenyekiti, mimi nakwambia hivi, ninachokumbuka nilikutana yule boya kakaa na kile kidemu chake. Kwa sababu mimi sipendi maisha ya dharau mwenyekiti, ninavyokuambia. Demu alishakubali kabisa kunigea tambo. Yule boya akaa analeta sijui nini nini mwenyekiti. Kwa mimi nikapita naye mwenyekiti, mimi nikapita na Kolomeo mwenyekiti. Kwa usikuonekana mimi si wazi. Kwa sababu demu alishakubali kunipa tambo. Kwa jamaa sijui nini nini nikapeleka kwenye Kolomeo. Makelele yakawa mengi mwenyekiti. Huyu demu si naye nikapeleka hela mwenyekiti. Yaani mwenyekiti mimi si wazi mwenyekiti ninavyokuambia. Mimi maisha yangu papa tambo ile hapa nipe, ukileta ujinga na kupeleka mtu wa hela. Kupeleka hela mwenyekiti sijaanza leo alafu ujue.
Hizi ndo mishe zangu mwenyekiti. Shapeleka sana hela watu. Kuna nani ule Juma Mwandambo shapeleka hela, shachinja sana. Kuna bwana mdogo anajiita Kimambo. Yule alichinja.
Kijana wangu. Yaani unachokifanya siamini. Kwanza yote kwa yote kwanza. Simu nimeipenda, simu ni kali kijana wangu, nimetokea kuielewa. Ila kitendo chokifanya cha kuua mtu, kijana wangu hapo siwezi kukusamehe. Hiyo ni kosa kisheria. Mimi kama mwenyekiti siwezi kufungia hili swala. Lazima uende jela wewe. Kwa sababu huko mtaani kote kwa sasa hivi watu wanalia huko mtaani. Ni msiba huko. Umeua vijana wawili, umepoteza kijana wangu. Nilikwambia huyu uibe uwe mtu. Hiyo ni kosa kisheria. Yaani hapo ukimaliza tu hapa polisi wanakuja wanaondoka nao. Ni jela moja kwa moja. Sitaki ujinga mwenyekiti. Na wewe umefanyaje na wewe? Walikuona sura yako na wewe?
Mwenyekiti. Mimi sijaua. Yule mdada nilompa ile simu hapo. Fresh tu kanipa. Ila mwenyekiti sikufichi, nimeshindwa kuvumilia. Mtoto mweupe ana shape kama mkeo. Kumlazi bwana, mimi nikashindwa kusabalai, nikachukua kilambo pale chapchapu, mimi nikashughulikia mtoto. Mtoto mimi chochote nimembaka. Afu si mwanafunzi, mimi sijui. Sijui yani. Wewe cha msingi tukinde miposho bwana. Mimi bwana nilichokifanya mimi najua mimi.
Yaani sijakategemea. Yaani nikajua huyu kaua, wewe utafanya kitu cha kawaida, kitu cha wewe mama kubaka kabisa. Hajaomba hata maji. Wewe na wewe hii adhabu yani siwezi kustahimili yani. Yaani sio chini yani. Hapo wewe umebaka, huyu kaua. Na wote mnataka hela sasa ni wape? Yaani lazima muende jela. Yaani hakuna. Kama vipi kama unataka usiende jela wewe chagua moja. Na wewe ubako kama ulivyombaka binti yako. Kama uwezekani basi moja uende jela. Na wewe nishakwambia moja kwa moja napiga simu polisi na uende jela. Huu ni upumbavu, mnaleta upumbavu. Mnauaje watu uraiani huku, mnaua watu ovyo ovyo tu. Na wewe unakwenda kumbaka mwanamsema ni mwanafunzi, binti wa mwanafunzi, siku zote form 4 atakiwa afanye mtihani wiki ijayo, umeenda kumbaka. Umeharibia maisha yake ujue. Na hajomba hata maji kule mtoto. Hata mtihani kuomba afanye hujampa. Wewe lazima uende jela na wewe. Yaani wewe lazima uende jela, wewe na mwenzako wote muende jela. Si mnataka hela nyinyi wawili sasa hivi? Ngoja basi nikachukue hela yenu. Sawa, nisubiri hapo nikachukue hela. Alo afande. Wapo hapa wawili wote, ile kesi ya mauaji ile binti na mpenzi wake alokufa na yule na binti babako wote wapo husika hapa afande. Fanya haraka mje kama hujakimbia. Waini hapa afande haraka. Nipo nao hapa.
Waamua akutuchoma huyo.
Hawa ampaka mavi huyu.
Thubutu. Hawezi. Wewe huwezi bwana.